Taarifa ya habari asubuhi hii katika Jambo Tanzania. Wakazi wa vijiji vitatu vya kata ya Mkungwe wilayani Kigoma wameipongeza halmashauri ya wilaya hiyo kwa kuwapatia huduma ya maji safi ambayo waliikosa kwa muda mrefu. Wakazi hao wametoa pongezi hizo wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 500 utakaonufaisha zaidi ya wakazi 9,000 wa vijiji vya Mkungwe, Nyangova na Bigere. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ameandaa ripoti zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Mara ya Kongo amesema kabla mradi huo wananchi wake walikuwa wakipata shida kubwa ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji, lakini hivi sasa watapata huduma ya maji umbali usiozidi mita 400.
Binafsi nashukuru nafasi ya kushukuru kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma kwa mradi ambao wametuletea na kuja kutuzindulia siku ya leo. Tulikuwa tunahangaika sana ili tuweze kupata maji, lakini mpaka kwa dakika hii maji yanapatikana kwa 80%. Asilimia 20 zilizobaki ni ndogo ndogo ambazo katika uongozi wao wanakwenda kusimamia ni kamati ya maji na kushirikiana na wananchi wenyewe tunakwenda kumaliza.
Mmoja wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu, Nahoda Makame Nahoda kutoka Kaskazini Pemba, amewataka wananchi hao kuitunza miundombinu ya mradi huo ili idumu kwa muda mrefu.
Kila mmoja akishiriki kikamilifu katika miundombinu hii, kwa mfano kama miundombinu wa maji na mengine ambayo inajengwa katika halmashauri zetu, basi tutavuka hatua kubwa sana baada ya miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenge huu mnauona una kazi mbili kuu. Kazi ya kwanza ni kuhamasisha mradi wa maendeleo. Yote mashahidi mmeshuhudia, tumezindua huu mradi wetu wa maji. Yote hii ni kazi ya Mwenge wa Uhuru.
Mwenge huo pia umezindua mradi wa msitu wa asili wa shule binafsi ya sekondari ya Mikamba iliyopo katika kijiji cha Kidahwe wilayani humo.
Lengo la mradi huu ni kuhifadhi mazingira ya msitu asili, kuelimisha jamii umuhimu wa kutunza misitu asili bila kuchoma moto kama ilivyozoeleka kwa wananchi wengi wa maeneo haya.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Hanga amesema hatamvumilia mtendaji yeyote ambaye eneo lake litatokea moto na kuharibu misitu.
Sasa swala la kutunza mazingira ni muhimu. Nachukua nafasi hii kutoa maagizo katibu tarafa, watendaji, nikipita eneo mnisikilize, nikipita eneo ambalo limechomwa moto na sijaletewa taarifa ofisini kwangu kwamba kuna eneo limechomwa moto, wewe jiandae kutumbuliwa.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake katika wilaya ya Kigoma ambayo ina halmashauri mbili, ya Kigoma vijijini na halmashauri ya manispaa ya Kigoma. Kutoka Kigoma ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.